Sasa baba, mi naona tu tubariki huyu binti aolewe, kwa sababu dada yake amelizia.
Ni kweli.
Sidhani kama kuna kumzuia. Mi naona tu tubariki baba.
Wameridhia hili swala liendelee. Sisi tutakuwa ni kama vile waongo kwamba tunakataa, si ndio?
Kweli.
Alafu isitoshe kama unavyojua ndugu yangu ameachana naye muda mrefu mpaka sasa, na mpaka amefikia hatua ya kukubali kuolewa, inamaanisha mahusiano hawana tena.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hili ni jambo la heri, yaani hatuna shida sisi tusiweke sijui mbambamba nyingi, na nadhani kama unavyoona maandalizi yapo kama kawaida.
Kweli
Hapa tunachosubiri ni kumsubiri shehe twende tukafanye jambo linalompendeza Mungu, kitu cha msingi.
kweli.
Wewe umefuata nini hapa? Nakuuliza umefuata nini hapa? Nakuuliza wewe umefuata nini hapa?
Samehe ndugu yangu. Mama, naomba unisamehe.
Wewe mi mama yako,
Samehe ndugu yangu.
Leo hii unamuita mama, na wakati nilivyokupigia simu ulinitukana na ukanikebei kwa maneno machafu. Nadhani unakumbuka vizuri. Ulisema wewe una uwezo wa kununua mama hapa duniani, na nilikwambia jambo moja, hakuna mtu kama mama na hauwezi ukanunua mama. Haya, leo hii unakuja kupiga magoti mbele ya mama, unaomba nini? Unasema nini? Au unataka kumwambia mama nini?
Samehe ndugu yangu, nikupitiwa tu Dennis.
Kwa mimi nilikusamehe toka kipindi kile, na nikusamehe toka pale nimekata simu yako, na nadhani unanikumbuka vizuri. Sijawahi hata siku moja mimi kuweka kinyongo juu yako, labda juu ya mama.
mwache akanunue mama. Usituharibie mudi leo, si tuna sherehe. Kanunue mama. Hata mimi nishakutoa kwenye roho yangu kwamba na mtoto kama wewe. Nenda kanunue mama.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salamu ustaz, karibu.
Asante sana. Jamani, muda umewadia, muda jamani umewadia. Mimi natangulia msikitini eh?
Ni kweli muda umefika na ndio nilikuwa najiandaa hapa.
Lakini kwa picha nayoiona hapa itakuwa kuna jambo. Mnaweza kunijulisha?
Ni kweli ustazi, kuna jambo lakini hili ni lazima liongelewe kwa sababu huyu ndo kijana wa huyu mama.
Sawa sawa.
Nadhani unatambua kwamba alikuwa na kijana wake aliondoka na ndo huyu amefika.
Ndio. Sawa sawa.
Ili kukuelezea vizuri kwamba ilikuwaje, maana kuna mambo mengi aliyafanya.
Ndio.
Ngoja nikachukue vitu je tupate kuketi ili tuweze kuelewana kabla tujaenda msikitini.
Asante. Bwana Dennis, naomba unieleze kiundani zaidi niweze kutambua jambo hili.
Ustadhi, kama nilivyokuambia mwanzo kwamba huyu mimi alikuwa ni ndugu yangu na ni zaidi ya ndugu.
Ndio.
Huyu rafiki yangu alikuwa na mambo fulani ambayo
Kivumbi! We Kivumbi! Muda wa kazi huu. Wa Kivumbi! We Kivumbi! Ah, unazingua. Ah, muda wa kazi ona lala.
Yaani jamaa yangu, yani nimeona kwamba yani ulichelewa.
Au sio? Eh bwana, mguna njia. Unajua hii mida ndio yenyewe hii.
Singizi mwanangu ulikuwa umenipitia.
Swali gani mwanangu?
Kwa ni kule kule kwa jana, sio?
Swali gani? Washa mchuma tusepe.
Kwa hiyo ni kule kule au?
Unauliza nini babu?
Mapema mwanangu. Alafu jana mwanangu nilikopita jana. Akasema njooni kesho tuje tufanyeje? Tuje tufanye ile swala lenu. Ndio. Ndio nikasema kwamba piga uma karakata lazima. Toboe. Okay. Yote matatu. Sio? Ah, alafu
Upo kama nilivyokuzoea.
Kuna tatizo.
Kuna tatizo? Tatizo gani tena?
Nimetoka nyumbani kwa mama, hali ya mama hairidhishi kwa kweli, kwa sababu ukiangalia alivyokuwa juzi na leo ni tofauti sana. Hivyo ninavyoomba sasa hivi turudi tu nyumbani, kwa sababu mama hana mtu wa kumwangalia.
Ni sawa mume wangu, lakini naomba mimi nitangulie kwa sababu mimi ndo mtoto wa kike, nikamwangalie mama, wewe ubaki huko kutafuta hela.
Mimi naona haitowezekana, ni bora zaidi tukaenda wote kuliko kuenda mmoja alafu wewe ukabaki. Itapendeza sana.
Lakini mume wangu, wewe mwenyewe unajua hali ya hapa, tumetoka kulipia kodi juzi. Nilikuwa naomba mimi nitangulie kule, wewe utakuwa unatafuta hela unatuletea.
Siku zote usiishi kwa kuangalia faida tu, angalia na upande wa pili pia kuna hasara. Kwa hiyo hii inaweza nikachukulia, tuichukulie kama hasara ambayo imetokea tayari.
Basi sawa, kwa vile mama yako na mimi pia ni mama yangu, hamna shida, tutaondoka.
Basi sawa, jiandae jioni twende.
Basi wewe pumzika, mimi nimalizie malizie vyombo vyangu.
Naangalia maana hapo wewe tabia yako naijua. Hapo sasa hivi utanichoka. Unaona akili zako.
Hodi.
Karibu. Shem huyo.
Ah, Kivumbi.
Naam, ndugu yangu.
Karibu sana.
Habari
Ah, karibu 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 sana.
Karibu Shem.
Asante.
Karibu nyumbani hapa.
Shakaribia bwana.
Shem karibu kiti.
Karibu sana. Hapa ni nyumbani. Karibu sana.
Hii sawa. Ni kwema lakini
Shem karibu kiti.
Kwema, karibu kiti. Mbona unakuwa mwoga?
nilikuwa naomba
Hapa ni nyumbani, nishakwambia karibu kiti bana.
sawa, nilikuwa naomba tuongee faragha kama hutojali ndugu yangu.
Hakuna haja hata kuongea faragha kwa sababu ni mke wangu na ndo familia. Wewe njoo tu ukae uketi tuongee. Hata ukiniambia huko pembeni lazima uboyo niufikishe.
Shem karibu.
Hakuna kinachoficha.
Da, unajua
Sasa no.
Naam, mke wangu.
Ngoja niingie ndani sasa. Kuna mambo fulani yarekebishe. Shem, kuwa na amani, hapa ni nyumbani bwana.
shemeji.
Karibu ati Shem.
Ai shemeji. Shemeji yangu nashukuru sana.
Baby.
Da, samahani kaka.
Nakusikiliza.
Ndugu yangu, ujio huu nina matatizo makubwa sana nyumbani. Mama ni mgonjwa sana kaka. Kwa hiyo nimejaribu kuangalia pa kupata msaada, nikaona msaada mkubwa ni kwako kaka. Kwa ndugu yangu, nilikuwa naomba basi kama una shilingi hata 55,000 hivi nikamsaidia mama nimpelekee hospitali. Kwa kweli hali yake hairidhishi kwa kweli kaka.
Da. Kwanza kabisa pole sana kwa kukuta.
Naam. Asante kaka.
Kwa sababu hakuna binadamu anayependa matatizo ya mkute.
Na kweli.
Hata mimi mwenyewe sio kwamba hela sikuwa nayo, nilikuwa nayo, lakini kidogo umechelewa, nimejikuta nimeitumia na mimi mwenyewe na matatizo. Labda cha kukwambia tu ni wewe kujitahidi mama afike hospitali kwa ajili ya matibabu, afu mengine yataendelea.
Ndio. Yani sasa changamoto kaka ni hela, yani nauli na nini. Isi yani.
Na labda mimi nikwambie kitu kimoja kuhusiana na nauli.
Sawa.
Ngoja nikupatie nauli ya kumfikisha mama hospitali, alafu mengine tutazungumza.
Tashukuru sana.
Na imani hii.
Asante sana. Asante sana. Sasa mimi nisi utaniagia kwa shemeji. Ni muwahi mama.
Haina shida. Nitamwambia shemeji yangu.
Barikiwe sana.
Karibu sana. Karibu sana. Lakini nitakuja nyumbani baadaye.
Karibu sana. Acha ni muwahi mama.
Vipi hali ya mama inaendeleaje?
Hali ya mama kama unavyomuona mama bado.
Ina maana mjampeleka hospitali?
Ndio Kivumbi alitoka hapa kaniaga kama anakuja huko kwako. Hajarudi mpaka saa hizi.
Lakini Kivumbi alikuja mpaka nyumbani na tukazungumza na nikampatia ile usafiri wa kumpeleka mama hospitali. Sasa iweje sasa hivi unaniambia mama hajaenda hospitali mpaka sasa? Kwani Kivumbi hajafika hapa?
Kivumbi shemeji sijamuona bwana.
Ila mimi namuamini. Anaweza akafika muda si mrefu au baadaye hata akifika mjitahidi mumpeleke hospitali. Hali ya mama nadhani mnamuona. Amechemka.
Hali ya mama kiufupi shemeji sio nzuri. Jikaze mama, utapona.
Shem, naomba unisikilize.
Mama jikaze, utapona tu.
Mama utapona.
Mama utapona, jikaze.
Shem, hapa hatusifanye mzaha kwenye swala la mama. Sawa? Cha muhimu akifika jioni mjitahidi mumpeleke hospitali. Na mwache mzaha kwenye swala la mama.
Kweli shemeji. Mimi mume wangu akirudi nitamwambia.
Mama, mimi na imani utapona. Kwa sababu mponyaji ni Mungu tu pekee.
Amina.
Na kila siku sisi ndo tunakuombea kwa Mungu. Na mimi nitaendelea kukuombea.
Amina. Mungu niponye.
Pia utapelekwa hospitali. Yaani mimi nitapambania swala wewe kwenda hospitali. Hata kama hatuna kitu lakini tutajitahidi uende hospitali upone. Utapona, Mungu atakusaidia, utapona. Mungu yupo.
Asante.
Jikaze, utapona kwa sababu haya ni maradhi. Na tutapambania juu, yani kila siku tutapambania mpaka upone, afya yako ikae sawa. Mama, ugua pole.
Asante.
Pole sana.
Nashukuru.
Kuwa mwangalifu na mama.
Hamna shida shemeji. Basi sawa shemeji, mimi akirudi nitamwambia.
Jitahidi kitakachoupelea, mimi nipo. Jioni nitapita pia.
Basi poa shemeji.
Haina shida shemeji.
Mama jikaze, utapona.
We vipi? Unasemaje?
Wewe mama na amezidiwa eh?
Sasa mbona tumetoka tu saa hizi tumemwacha mama, mbona yuko vizuri? Kwa saa hizi mama umemwacha na nani kule nyumbani?
Sasa fanya hivi, wewe tangulia, sawa? Mimi acha nikipate kile kideni chetu, alafu baadaye tunakuja, sawa?
Hamna mume wangu, twende wote, yule ni mama anaumwa.
Hapana, sasa tutaiacha hela hiyo, si ndio ya matumizi jamani.
Mume wangu twende wote. Sasa mimi nikienda kule peke yangu mimi mama nitamsaidiaje?